Habari ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji kipindi chako pendwa cha OG Family TV. Karibu katika makala yetu ya afya ndani ya OG Family TV. Basi katika mwendelezo wetu masomo letu la leo, basi leo tumeandalia somo zuri sana ambalo litakusaidia wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chako hichi cha OG Family TV. Basi usisite tu kusubscribe, kulike, kucomment, kushare ili tukuwezeshe kukupa habari nyingi na nzuri zaidi ambazo zitakuwezesha wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji uweze kuelimika zaidi. Basi naomba leo tuelekee moja kwa moja katika kipindi chetu cha leo. Basi katika kipindi chetu cha leo, basi tumekuandalia somo zuri sana ambalo linahusu afya, na kitu ambacho tumekuandalia ni kwamba utawezaje kujikinga na magonjwa ya zinaa. Kama ilivyo ada kwamba tunatambua kwamba magonjwa ya zinaa kuna magonjwa mengi sana sasa hivi, magonjwa ya zinaa ambayo yanaendelea kuwepo kila siku kicha. Basi nini cha kufanya ili uweze kujikinga na magonjwa ya zinaa? Tunatambua kwamba magonjwa ya zinaa ni magonjwa ambayo yanasababishwa na vijidudu ambavyo vinaenezwa kwa njia ya ngono isiyo salama. Kila mtu anafahamu hilo. Kuna magonjwa mbalimbali ya zinaa pia, kuna kisonono, kuna kaswende, kuna malengelenge na pia kuna maambukizi ya virusi vya ukimwi au tunaweza tukaita maambukizi ya VVU. Pia kwa sababu ukimwi ni mgonjwa wa zinaa, lakini huu umepewa uzito zaidi kutokana na uzito wake, na pia kuna somo lake pia tutakuandalia. Kama ilivyo magonjwa mengine ambayo yanaambukizwa, unaweza kujikinga na magonjwa ya zinaa mengi ambayo yanaambukizwa kwa njia ya ngono zembe, ingawa kuna baadhi yanaweza kuwa na njia nyingine za maambukizi zaidi ya ngono. Kitu muhimu kwamba yanazuilika na unaweza kujikinga usipate magonjwa haya. Pia athari nini, tuangalie pia nini athari ya magonjwa ya zinaa. Magonjwa ya zinaa yana athari mbalimbali katika mwili wako na yanaweza kuleta ugumba, yanaweza kukuletea utasa, maumivu ya kiuno ya muda mrefu, yanaweza kuharibu muonekano wa sehemu za siri na mengine kuongeza hatari ya kupata saratani ya shingo ya kizazi au koo. Njia za kujikinga. Je, ukiamua kujikinga kweli na haya magonjwa utaweza kujikinga na hautapata tena. Je, kitu cha kwanza cha muhimu ni wewe kuchukua uamuzi huu na kuusimamia kwa nguvu zako zote. Zipo njia nyingi ambazo zitakusaidia katika kufika hilo kama nilivyotaka kuelezea hapo chini. Njia ya kwanza, tumia kondomu kila unapofanya mapenzi. Hii huitwa ngono salama. Kinyume na hapo ni ngono zembe. Kufanya mapenzi na mtu bila kutumia kondomu. Kondomu ni mpira maalum ambao unatengenezwa kwa kuzuia maambukizi ya zinaa, VVU pamoja na mimba. Pia matumizi sahihi ya kondomu kila unapofanya ngono yatakusaidia kukinga usipate na magonjwa ya zinaa. Acha ngono zembe, tumia kondomu. Na pia unapotumia kondomu, jinsi ya kufungua, fungua kwa uangalifu, usije ukaipasua ndani then ukaenda kusababisha maambukizi mengine. Pia kitu kingine cha kikubwa, weka utaratibu wa kupima VVU na magonjwa ya zinaa wewe na mpenzi wako mara kwa mara. Basi pia muwe mna tabia ya kwenda kupima virusi vya ukimwi wewe na mpenzi wako. Kupima VVU na magonjwa ya zinaa ni utaratibu mzuri, hasa pale mnapoanza mahusiano ya kimapenzi. Kwa mkiwa wawili pamoja mmeanza mapenzi au mmeingia katika ndoa, basi muwe mna taratibu za kwenda kupima ili wote mjue afya zenu zinaendeleaje. Kama kuna magonjwa nyemelezi, basi yaweze kutibiwa haraka zaidi. Ili uweze kuenda kupima, unabidi ujue kama wewe na mpenzi wako mko salama kabla ya kuanza ngono. Hata hivyo, watu wengi huishia kupima VVU pekee na kuacha magonjwa ya zinaa. Ni vizuri mkapima magonjwa ya zinaa. Hivyo basi, kwani kwamba wakati mwingine anaweza sionyeshe dalili zote. Pia huwa na utaratibu wa kurudia kupima au mara kwa mara. Kingine tuepuke kuwa na mapenzi zaidi ya mmoja, na maanisha michepuko. Inabidi tubaki wote njia kuu ili tulinde tusipatwe na magonjwa ya zinaa na VVU. Hivyo basi ukiwa na mpenzi wako pia basi mshauriane pia, muwe pamoja, msichitiane. Kwa hivyo basi ili uweze kuwa mapenzi yenu yaweze kuwa bora zaidi, basi inabidi mlinde heshima, mpendane, mjaliane. Hivyo basi mtaweza kuishi vizuri na hivyo kuzuia magonjwa na maambukizi mbalimbali ya magonjwa ambayo yanaleta yanayotokea kila siku. Hivyo basi ndugu mpenzi mtazamaji, inabidi tujali sana afya zetu. Hivyo basi kuna magonjwa mengi ambayo Yanatokana na hiyo athari ya kujamiana. Basi nikushukuru tu wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha OG Family TV. Basi kaa nasi uendelee kufuatilia vipindi vyetu vinavyofuata. Asante, karibu tena, ila nakukumbusha usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kutana na notification kujuza habari nyingi na nzuri za.